Ni ya kumtua mwanamke ndoo ya maji, sasa kutoa maji ziwa Tanganyika kuyapeleka Singida, Rukwa pamoja na Katavi. Habari iko kurasa wa 4 gazeti Majira. Bwana, melivita ya China kutoa matibabu bure kuanzia kesho Dar es Salaam. Habari iko kurasa wa 4. Sawa eh?
Ndio.
Yawezekana kile ambacho tulikiona kule Arusha sasa tukakiona pale Dar es Salaam.
Mm.
Basi la tumbukia mtoni na kuua, ukurasa wa 4 pia. Lakini maagizo ya Secretariat kwa TRA utekelezaji waanza, habari iko kurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Bwana, serikali yaishukuru Denmark kwa misaada, habari iko kurasa wa 4. Sawa eh?
Ndio.
Ndio.
Bwana, gazeti la Mwananchi
Gazeti Mwananchi.
Mhm.
wao wameandika zigo la madeni nje mwiba nchi za EAC.
East Africa.
Irudie?
Hawa Mwananchi wameandika zigo la madeni nje mwiba nchi za EAC. Na kuna roba hapa limewekwa kwenye habari picha, limefungwa kisawasawa na
Ah?
Mm.
limeandikwa loan.
Mkopo.
Ah.
Sawa eh?
Mm.
Lakini kwenye habari picha kutokana na habari hii kwenye gazeti la Mwananchi namuona Rais Ruto, namuona Museveni, lakini namuona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, marais watatu.
Mm. Mm. Tanzania, Kenya na Uganda.
Yes. EAC. Lakini ingawa sasa hivi EAC na wigo mpana.
Hiyo hao wenyewe wamepiga ya waasisi hao.
Mm.
Hii ya waasisi.
Takeo.
Hii ndo takeo sasa.
Mm. Maanake hawa huwa hawachani hata kwenye budget.
Kabisa.
Huwa hawachani.
Au wanasoma pamoja
Mm.
Pamoja.
Mwananchi hao.
Ndio.
Na pale nchini Kenya wao wameshafika viwango vya juu ambavyo hawawezi kukopesheka, takriban 75%, na ukomo
Hawezi kukopesheka tena.
Mm.
ni 55% kwenye viwango vya kidunia ili uweze kukopesheka.
Tanzania bado stahimilivu.
Yes, tuna 35%.
Sisi stamilivu.
Uganda
Hivi Kenya sio stamilivu sasa hivi eh?
iko na vikwazo.
Kenya shughuli nzito.
Sio? Shughuli nzito eh?
Kenya shughuli nzito.
Ndio maana rais akaongeza zile tozo na nini.
Uganda wapo kwenye vikwazo.
Uganda vikwazo.
Ah, wao wana vikwazo.
Uganda vikwazo.
Maana WB wamewekea vikwazo, IMF unakutana na vikwazo.
Mm.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya masuala kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakijitokeza, likiwemo pia swala zima la kupinga na hizi adhabu kali za masuala mazima ya ushoga pamoja na usagaji.
Mm.
Kwa hiyo imejikuta na sasa hivi unajua Uganda anachokifanya yeye, anaendesha taifa lake kutokana na wale watu ambao mataifa ambayo yapo pamoja na yeye.
Lakini bado
Kuna baadhi ya mataifa ambayo yapo hususan Ulaya, lakini kama Amerika na maana huko ameshashindikana kukubalika, lakini Ulaya bado ana mataifa ambayo yapo pamoja na yeye, anayo nafasi hiyo.
lakini kukopa bado wanakopa.
Nafasi ya kukopa yuko na. Sasa unakopa wapi wakati wale ambao wasimamizi wakuu ndo wako kwenye hayo mabenki?
Bado wanayo.
Unaelekea wapi? Ndio maana amesema hapa Benki ya Dunia kuna shida, lakini bado napo kuna shida, lakini tunasema ustahimilivu wako nao.
Ndio. Mpaka shirika la fedha IMF bado wako nao,
Kwa hiyo kwa EAC nchi ambayo tayari imeshapita vile viwango
ni Kenya.
Ni Kenya.
ni Kenya.
Mm. Tanzania inatumia 26% ya bajeti yake kulipa
Ndani manake tunasema.
bajeti yake ya ndani kulipa madeni. Kenya wao wanatumia 33%. Yes. Uganda wanatumia 47%
Kwa hiyo kwenye bajeti zao zote za mataifa ile, hizo ndizo asilimia ambazo wanazitumia kwa ajili ya kulipa madeni waliokopa ya nje hayo.
bajeti yake. Mm. Yes, kwa ajili ya kulipa madeni. Mm. Mm.
Bado tumetofautiana pakubwa. Manake si bado tunaweza kuhimili.
Pakubwa.
Hivi 35 toa 55 toa 35 inabaki ngapi?
55
Toa 35.
20.
20.
20.
Mm.
Hizo ndo asilimia ambazo tumebakisha.
Anza bado kuendelea kuwa
Kufikia hiyo nani.
Kufikia ukomo.
kufikia ukomo. Kwa hiyo tumebakiza 20%.
Wewe 20 ndo tuko nayo.
Ni kubwa sana.
Na hiyo ndo tunarudi sasa kwenye swala zima pia la shilingi yetu na namna ambavyo inafanya kazi. Utofauti wake pia nao ndio unasababisha mpaka hizo asilimia ziwepo. Kama kipindi kile nakumbuka Mwigulu Lameck Nchemba alikuwa akitoa ufafanuzi kuhusiana na hilo kwamba wakati ambapo fedha pia itakapokuwa inazidi kushuka thamani yake, ndivyo ambavyo mzigo wa kulipa pia mnakuwa nao mkubwa sana, ili muweze kulingana na ile deni ambayo mnadaiwa.
Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo vinginevyo wakati mtakuja,
Kwa hiyo deni unaweza kuona likawa linaongezeka kutokana na thamani ya
yes, kumbe ni kwa sababu ya fedha kipindi hicho thamani yake
Hata ile trilioni 90 ambayo ni deni, Ni kutokana pia na thamani ya shilingi yetu.
shilingi yenu.
Bila shaka.
Ndio maana tumefikia pale. Maana tungekuwa tuna shilingi ambayo imeimarika, tusingefikia ile shilingi trilioni 90, tungekuwa chini ya trilioni 90.
Tungekuwa chini ya hapo.
Bwana, habari nyingine hapa, CCM na mikakati kumdhibiti Sugu. Sugu moto chini, Nyasa hiyo.
Ukanda wa Nyasa ule. Sugu moto chini.
Sugu moto. We.
Unaona na mikakati ya kumdhibiti Sugu.
Wamekuja na nini?
Sio mchezo, Mbeya sio mchezo.
Na Sugu kaiva bwana.
Mwakani?
Sugu.
Sio mchezo.
Kuna interviews ambazo nazishuhudia kwa sasa hivi. Sio Sugu yule. Wananiita nani? Sio huyo.
Sugu.
Sio wananiita Sugu. Sasa hivi sio Anko Sugu tena. Yaani kama ni usugu sasa labda kwenye siasa kashakuwa mbobevu. Ana nondo zake. Kwa hiyo ndio maana
Afuatilia hata michango yake ya bunge tu.
ana nondo, ndio maana wana kila sababu ya kuja na mikakati.
Ana nondo.
Washajua jambo hili safari hii.
Kwani ule mgawanyo umeshindikana
Mgawanyo
wa jimbo?
Wakuligawa jimbo.
wa sidhani. Mjadala mbona kama ulishafifia. Labda aje aibuke mtu aanzishe tena ule mjadala.
Sasa unagawanywa wapi? Kati utakiwa ugawanywe pale
Yes, ndio maana yake. Nadhani sasa
au tunasubiri bado kauli ya tume ya uchaguzi? Maana haijazungumza bado.
yes.
Inaweza ikaje ikagawa.
Kwa nini na sisi isingekuwa tume huru ya uchaguzi na mipaka kama ilivyokuwa ya Kenya? Unajua ile pia ndio inatengeneza mipaka ya majimbo.
Sisi hatuna mipaka, lakini hilo neno halipo la mipaka, lakini wana huo uwezo wa kugawanya.
Ya, wana uwezo kwenye kanuni zao inawaruhusu.
Inawaruhusu.
Tusubiri, lakini japo sijui. Kwa sababu kama mchakato wa kuweza kutengeneza jimbo ama kugawanywa si kwa kata na nini, huwa ni mapema sana. Aidha inawezekana ikawa imeombwa na wadau wenyewe au wananchi.
Walishaomba.
Yes, kwa hiyo sasa itakuwa hiyo imeshafanywa mchakato, kwa sababu kama ni mwaka kesho ndio mwaka wa uchaguzi. Ina maana hiyo imeshajulikana.
Kwa sababu unajua hata jimbo letu hili sisi la Dodoma mjini, kiukweli kabisa litakiwa ligawanywe hili.
Linahitaji kuwa majimbo mawili ya uchaguzi. Lakini ni jimbo moja la uchaguzi.
Kata 41 sio masiala.
Na zinaongezwa tena hizo.
Zile za kutoka Ikulu kule kuingia ndani
Za kutoka Ikulu pale. Kwa hiyo Buigiri itakuwemo, Chamwino Ikulu itakuwemo, inaingia kati, zinakuwa moja kati ya kata ambazo zipo ni kama tatu hivi zinatoka Chamwino.
itakuwemo. Ziko tatu.
Kwa hiyo ukichukua hizo 41 unajikuta una kata 45.
Na hizo kata tatu kwa nini zimekuwa tatu? Kwa sababu zimeingiliana lile eneo la Ikulu. Zimepitiwa na eneo la Ikulu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizo zinalazimika kuingia
Sababu ukija kuchukua eneo la Ikulu pia lipo mpaka jiji huko.
jiji.
Kata ya Chahwa ipo ndani ya jiji la Dodoma, ambapo na yenyewe Ikulu imemega.
Imeingia.
Ukienda Chamwino Ikulu yenyewe ipo ndani ya wilaya ya Chamwino, lakini Buigiri pia imemegwa na kata nyingine pia nako kule imemegwa. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo hizo kama zitakuja sasa ziingie kwenye jiji, lazima nazo zinakuja kujumuishwa kwa pamoja. Mzigo unazidi kuwa mkubwa. Wakati huo jimbo la uchaguzi ni kuna kila sababu ya kugawanywa.
Moja tu.
Likigawanywa mimi mwenyewe nitaomba bunge jingine. Jimbo jingine?
Hili unahofia nini?
Hili ngoja kwanza nimwache Mabuya aendelee nalo. Mabuya bado ana kazi ya kuifanya.
Bwana, Mbowe asema Chadema haitasusia uchaguzi. Lakini hofu ya tanda kwa wazazi shule watoto kupotea Dar es Salaam. Lakini ndugu waeleza yaliyomsibu Kombo mahabusu, ukurasa ule wa 5. Mnaikumbuka hii eh? Lakini aliyeua kwa wivu wa mapenzi naye kunyongwa. Mke atoa ushahidi. Habari ni ukurasa ule wa 23 gazeti la Mwananchi. Bwana, gazeti la Jamvi la Habari wao wameandika bwawa la Nyerere mambo mswano.
Swanu mswanulile.
Wao wameandika hivyo, bwawa la Nyerere mambo mswano.
Mswanu.
Bwana, umakini watakiwa utitiri wa vyama vya uchaguzi. Na nilikuwa nafuatilia
Hoja hii.
Umakini kwa nani?
Hoja.
Umakini kwa nani?
umakini watakiwa utitiri wa vyama vya uchaguzi. Hoja kwa maana ya
Tumekuwa tukiona utitiri wa vyama, lakini tija na mantiki ya vyama hivyo, unajua ukiona utitiri wa vyama basi angalau na vyote viwe katika usawa na tuone vyote vikitoka pia. Sasa wakati wa uchaguzi unakuta kuna vyama zaidi ya 27 hapa nchini sijui. Lakini ukija kwenye utendaji na maisha ya siasa jinsi yanavyoendelea, huoni vingine kama vina nafasi. Unakuta kuna top 3 tu pale au kama sio vinne ndivyo ambavyo vinaweza vikawa vinazungumzwa kwenye vinywa vya watu. Lakini kumbe kuna vyama ambavyo vina sera nzuri, vina miongozo mizuri na vimepata pia nafasi. Unajua mpaka chama kipata nafasi pia na kupewa usajili kwa msajili wa vyama vya siasa, ina maana tayari katika wale wadhamini wanakuwa wanatakiwa wangapi? 500, kwamba kila mkoa si 100, katika mikoa kadhaa, yes.
Kila mkoa ndio.
Kwa hiyo hao wote ina maana ukiona kimepata usajili kimepata wadhamini hao na kimepata hao wanachama. Sasa kwa nini vinakuwa havionekani? Wakati Uchaguzi ndio unaona vimeibuka. Wengine
Namna ya kukiishi chama chenyewe, namna ya kukijenga pia.
ugawaji wa ruzuku ukoje?
Ugawaji wa ruzuku kwa mujibu wa taratibu zetu, kwa maana ya kanuni tulizonazo, ni mpaka uwe na wawakilishi pale bungeni ndio unapata ruzuku.
Ndio.
Maanake kama huna wawakilishi pale bungeni, swala la ruzuku utalisikia tu pembeni.
Kwa hiyo hawa wengine wanaishije? Ndio maana kumbe wapo chini.
Huwezi kujiinua kama huna fedha na huwezi kukiimarisha chama.
Tuna kila sababu ya kuwepo na vyama vingi kiasi hicho, alafu
Nilikuwa napitia Marekani. Ukiangalia chaguzi za Marekani mara nyingi vinaonekana vyama viwili pale juu, lakini sio kwamba viko viwili, wana vyama vingine vingi tu wako navyo pale. Lakini kwa nini viwili? Ukipitia ile andiko ndio utajua kwa nini viwili.
Ni kama Uingereza pia. Conservative pamoja na Labour.
Lakini sio kwamba wako wao tu, kuna na vyama vingine vipo. Bwana, hawa ni jamvi la habari
Habari.
Habari.
tunahitimisha nalo hivyo.